Tunaungana na Juma Mkomi ambaye ni katibu mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mtumishi ambaye anafanya kazi sehemu moja, kuna wakati anatamani kuweza kuifuata familia yake kule ilipo. Mfumo unampaje haki huyu bila kuhangaika kutafuta mtu wa kumsaidia kuweza kupata uhamisho?
Uhamisho ni haki ya mtumishi, lakini vile vile ni haki ya mwajiri kumhamisha mtumishi pale anapotaka kumtumia. Na katika utumishi wa umma uhamisho ni kitu cha kawaida sana na wala hakihitaji kufahamiana na mtu fulani ili mtu aweze kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Changamoto inayokuwepo, baadhi ya watumishi hawataki maeneo, baadhi aina ya maeneo fulani ya kufanya kazi. Kwa mfano, mtumishi akipelekwa maeneo ya pembezoni mwa nchi anaona kama vile ameonewa na kuona kwamba anastahili kubaki Dar es Salaam. Swala la kuwafuata wenza wao, mwaka 2024 Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ilitoa maelekezo kwa watumishi wa umma kwamba wajiorodheshe na kuwasilisha majina yao kwetu wale ambao wanaishi mbali na wenza wao. Bahati nzuri baadhi walijitokeza na wengine hawakujitokeza. Lakini wale waliojitokeza tuliwahamisha, na wale wengine waliojitokeza walitakiwa kuonyesha wenza wao wako wapi na wanafanya nini. Sasa kuna baadhi ambao walitaka wao wawepo tu wa maeneo ya mijini, lakini kama mwenza yuko mjini na mwenza mwenzie yuko nje ya mji, basi yule wa mjini kama kule nje ya mji ana nafasi ya kufanya kazi, tukiwaambia tunawahamisha inakuwa sasa ni ugomvi. Ugomvi na sisi tunaohamisha na kupinga huo uhamisho, lakini vile vile ugomvi na mwenza wake kwamba umenihamishia sehemu ambayo mimi siipendi. Kwa hiyo nayo vile vile tulipotaka kuwahamisha kwenda kwenye maeneo ya karibu na wenza wao, wengine waligoma na kusema hapana, mimi mwenza wangu tumekaa nje mimi na yeye kwa muda wa miaka 3, lakini nikienda kule nakuta mahusiano yetu sio mazuri. Sasa hili nayo vile ni changamoto kwa watumishi wenyewe, na mimi nawaomba watumishi wa umma kukaa karibu na wenza wao ili kuboresha na maisha na mambo mengine ya kijamii ambayo yanatakiwa kuwa nayo kati ya mtumishi wa kiume na mtumishi wa kike. Lakini vile vile katika ulezi mzuri wa familia zao,